Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI ni taasisi ya umma iliyoanzishwa na sheria ya Bunge la Tanzania namba 5 ya mwaka 1980. Majukumu ya taasisi hii ni kufanya utafiti wa masuala ya misitu, kuratibu shughuli za utafiti katika sekta ya misitu, kudhibiti shughuli za utafiti katika sekta ya misitu na kusambaza matokeo ya utafiti huo kwa wadau mbalimbali wa misitu. Lengo la kuanzishwa kwa TAFORI ni kuhakikisha kuwa matokeo ya utafiti huu yanachangia katika kukuza na kuendeleza sekta ya misitu hapa nchini, kwa maana ya kuwa na misitu yenye afya na ubora unaotakiwa na hatimaye kutoa malighafi zenye ubora katika kukuza viwanda vya misitu hapa nchini. Mwanzoni mwa mwaka 2019, serikali iliongezea TAFORI jukumu la kuratibu utafiti wa ufugaji wa nyuki hapa nchini na kusambaza matokeo ya utafiti huo kwa wadau wa ufugaji wa nyuki hapa nchini. Hatua hii ina lengo la kuzipatia majibu changamoto ambazo zilikuwa zinaikabili sekta ndogo ya ufugaji wa nyuki na hivyo kuwezesha ukuaji na uendelevu wa sekta husika hapa nchini. TAFORI imefanya kwa mafanikio makubwa kongamano la kimataifa la sayansi juu ya mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki kwa ajili ya maisha endelevu na uchumi wa viwanda. Kongamano hilo la siku tatu limewaleta kwa pamoja wadau mbalimbali kujadili na kutoa mapendekezo juu ya namna bora ya kuongeza mnyororo wa thamani katika mazao ya misitu na nyuki hapa nchini. Kongamano hilo limetumika kama jukwaa la kujadili tafiti mbalimbali zilizofanywa na TAFORI ikiwa ni hatua ya kuboresha sekta ya misitu na nyuki hapa nchini. Mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye aliwakilishwa na Waziri wa Maliasili na Utalii, Dr. Damas Ndumbaro. Dr. Revocatus Mushumbusi ni kaimu mkurugenzi mkuu wa TAFORI. Kwanza anaelezea dhumuni la kufanyika kwa mkutano huo kwa mwaka huu.
Chimbuko la kongamano hili ilikuwa ni matumizi hafifu ya fursa zilizopo kwenye mnyororo wa thamani wa misitu na nyuki, na matumizi hafifu ya fursa hizi zimetokana na ukosefu wa taarifa za kitafiti ambazo zingeweza kusaidia wadau wetu kuweza kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Ukosefu wa taarifa hizi umekuwa kwenye mnyororo mzima wa thamani, na mnyororo mzima wa thamani tunamaanisha kuanzia kwenye uzalishaji wa zao mpaka kwa mtumiaji wa mwisho, kwa maana ya uzalishaji, uchakataji, usafirishaji na usambazaji kule mpaka sokoni. Sasa kwa kuona udhaifu huu, TAFORI kwa kushirikiana na wadau wengine iliamua kukalisha wataalamu waliobobea kwa pamoja kwa lengo la kuweza kubadilishana mawazo, kujadiliana na mwisho pengine kuja na mawazo ya kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya kupunguza au kuondoa udhaifu uliopo kwenye mnyororo wa thamani. Basi kwa maana hiyo tukawa amua kuwa na dhima ya kongamano ikiwa ni mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki, uchumi endelevu na maendeleo ya viwanda. Na dhima hiyo ikawa na mada tatu kwa maana ya mnyororo mzima wa thamani wa mazao na misitu na nyuki, mnyororo wa thamani wa nyuki, lakini pia sera na sheria katika mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu. Tulialika wajumbe kutoka ndani na nje ya nchi kwa lengo la kujadili mada hizo ili tuweze kupata majibu. Sasa tumeweza kupata wajumbe zaidi ya 140 ambao wote wamewasilisha mada zao, na mwisho tumeweza kuja na maazimio ambayo yataweza kutusaidia katika kuboresha mazingira niliyoyasema kwa ajili ya uwekezaji ili tuweze kuhakikisha tunafikia lengo lililokusudiwa. Baadhi ya maazimio haya ni katika sehemu ya sera na sheria. Kuna baadhi ya mazingira ambako vitu vingine vinaendana au vinakwazika na sheria. Sasa tumekuwa na mkurugenzi wa misitu na nyuki anayesimamia sera za wizara yetu, ametoa wasilisho lake ambalo zimeonyesha way forward, ni kwa namna gani tunaweza tukafanya ili kuweza kupata majibu sahihi ya mambo haya. Lakini kwenye tafiti za misitu, sehemu katika uchakataji, pengine tumekuwa tukitumia mashine ambazo haziendani na wakati au teknolojia ambazo tunaita ni duni, na mwisho tukawa tunapata mazao ambayo pengine ni pungufu kuliko tunavyotegemea. Lakini pia kwenye usafirishaji au kwenye finishing tumekuja kuona kwamba bei halali inatokana na finishing ya zao.
Kama finishing hatujafanya vizuri, basi inaweza ikatukwamisha katika kupata bei sahihi. Sasa tumekuwa na watu wa vyuo kwa maana waende kuhakikisha wanafundisha wanafunzi ili waweze kuwa na knowledge au skills za kuwezesha kuwa na mazao sahihi kwa lengo la kuhakikisha tunapata soko la dunia.
Waziri wa Maliasili na Utalii, Dr. Damas Ndumbaro, ameelezea katika hotuba yake iliyosomwa na Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, umuhimu wa kongamano hilo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa serikali ambao pamoja na mambo mengine unaangalia namna bora ya kutumia mazao ya misitu na nyuki katika hali ya uendelevu na pia kubainisha fursa zilizopo katika mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na ufugaji wa nyuki.
Maendeleo mazuri ya sekta yoyote yanategemea sana taarifa sahihi ambazo zinatolewa na taasisi zetu za utafiti. Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, yani TAFORI, ni mojawapo ya taasisi zilizo chini ya wizara yetu hii iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 5 ya mwaka 1980. Majukumu ya taasisi hii ni kufanya utafiti wa masuala ya misitu, kuratibu shughuli za utafiti katika sekta za misitu, lakini pia kuna kudhibiti shughuli za utafiti katika sekta za misitu na kusambaza matokeo ya utafiti huo kwa wadau mbalimbali wa misitu. Lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha matokeo ya utafiti huu yanachangia katika kukuza na kuiendeleza sekta ya misitu nchini, kwa maana ya kuwa na misitu yenye afya bora unaotakiwa na hatimaye kutoa mali ghafi zenye ubora katika kukuza viwanda vyetu vya misitu hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwanzoni mwa mwaka 2019 serikali iliongezea jukumu lingine taasisi hii la kufanya na kuratibu utafiti wa ufugaji nyuki hapa nchini na kusambaza matokeo ya utafiti huo kwa wadau wa ufugaji nyuki hapa nchini. Hatua hii inalenga kuzipatia majibu changamoto zilizokuwa zinaikabili sekta ndogo ya ufugaji nyuki na hivyo kuwezesha ukuaji na uendelevu wa sekta husika hapa nchini. Kongamano hili kama alivyoeleza kaimu mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu nchini, ni sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa serikali ambao pamoja na mambo mengine unaangalia namna bora ya kutumia mazao ya misitu na nyuki katika hali ya uendelevu.
Licha ya mafanikio yanayoonekana katika sekta ya misitu na nyuki hapa nchini, lakini Wizara ya Maliasili na Utalii inatambua changamoto zinazoikabili sekta hiyo kama ambavyo Naibu Waziri Mary Masanja anavyoeleza.
Changamoto hizo ni pamoja na uharibifu wa misitu unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini zaidi ni shughuli za kibinadamu ikiwemo uvunaji usiozingatia taratibu, kilimo cha kuhamahama, lakini vile vile matukio ya moto pori. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, na nadhani hili kama serikali tunatakiwa tulifanyie kazi ya ziada. Changamoto ya kukata miti kwa ajili ya mkaa na shughuli nyingine zisizo rasmi. Serikali inatoa rai kwa wananchi kuhakikisha kwamba tunaheshimu hifadhi, tunaheshimu maliasili zetu ambazo tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili tuendelee kuendeleza huu uhifadhi ambao ni tuzo kwa nchi yetu, lakini pia ni mali kwa sababu unatuongezea mapato. Tunapokuwa tunakata miti, ina maana hatuna uwezo wa kurudisha ule uoto wa asili ambao tumeukuta, tumezaliwa, tumekuta miti ambayo imeshaota, imekua, lakini tunapokata tunakuwa tayari tumezuia sasa hata ule uendelevu wa hii maliasili misitu.
Kutokana na changamoto hizo, TAFORI kwa kushirikiana na wadau wa misitu na nyuki wamefanya tafiti mbalimbali na kisha kuzijadili kwa lengo la kupata namna bora ya kuendeleza sekta ya misitu na nyuki. Dr. Felician Kilahama ni mwenyekiti wa bodi ya TAFORI. Hapa anaelezea kwa nini wamekuja na kongamano hilo.
Hiyo nia Ni kuweza kwa kweli kukutana wataalamu na kuweza kuishauri serikali jinsi gani tunaweza kusonga mbele katika kutumia rasilimali misitu na rasilimali nyuki kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa maendeleo ya jamii na kwa maendeleo ya taifa letu, kwa kuzingatia thamani ya mnyororo mzima kuanzia anayezalisha huko mpaka anayetumia huko sokoni. Na kama mlivyoona hapa kwenye maonyesho, ni mkutano wa kwanza wa misitu ambao umeleta na wadau. Mnaweza mkaona mazao yalivyo na jinsi yanavyopatikana. Lengo kubwa katika masuala ya misitu na nyuki, tunao wadau wengi na vitu vingi vinafanyika. Ilikuwa ni kuhakikisha tunasema mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu na nyuki uweze kueleweka. Wenzetu hao walifanya utafiti, lakini tunao wadau wengine kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine, University of Dar es Salaam na taasisi nyingine kama TAWIRI na Mweka, lakini pia tunavyo vyuo vyetu kule Fiti kile cha viwanda vya misitu na chuo cha Olmotonyi na chuo cha mazao ya nyuki kule Tabora kinafundisha wataalamu wa nyuki, na wenzetu watafiti wetu wamekuwa wakishirikiana pia na wenzetu wa Kenya na nchi nyingine South Africa na nini. Tukaona ni muda mwafaka wa kuweza kuunganisha wadau tukaweza kuona ni jinsi gani ile thamani ilivyo. Kama mnakumbuka vizuri, miaka ya nyuma tumeuza magogo mengi sana yamekwenda China na nchi nyingine, na hasa lengo lilikuwa yanapelekwa China. Na unapouza gogo unauza kama kitu unasema wewe kama hakikufai vile, yule kinamfaa, lakini anachukua kwa bei ya chini, na yeye anaweza anatengeneza bidhaa ambayo wewe unakuja kuvinunua kwa bei ya juu. Sasa huo mnyororo tulikuwa hatujui, na katika taaluma zetu katika vyuo masuala haya yalikuwa hayafundishwi, kuweza kusema kwamba unapanda mti, unapoanza kutafuta mbegu, kuweka mpaka miche, ukaipanda, ukaitunza mpaka ukauza, mpaka bidhaa inakwenda sokoni. Sasa ilikuwa haitazamwi vizuri vile. Sasa tulikuwa unaangalia unauza magogo, unauza mbao na nini. Sasa kuna thamani kubwa ambapo hapo ukielewa.
Mgeni rasmi Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ya ufunguzi iliyosomwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema ya kwamba serikali imejikita katika kuwekeza kwenye tafiti mbalimbali kwa ajili ya kutatua changamoto na kuongeza tija katika maeneo mbalimbali yenye fursa za kuchangia maendeleo.
Tuangalie umuhimu wa sekta ya misitu na nyuki. Sekta hizi kwa pamoja zinachangia 3.5% ya GDP ya nchi, lakini pia inachangia 5.9% ya mapato yote yanayotokana na biashara ya nje. Amesema ni jambo zuri, lakini anasema kwamba tuhakikishe kwamba tuongeze mchango huo. Na mimi wakati nimepita pita huko kwenye mabanda nimeona mchango huo unaweza kuongezeka zaidi. Sasa semina hii ambayo inajikita kuongeza thamani ya mazao ya misitu na nyuki ili kuendeleza uchumi na pato la taifa ni muhimu zaidi katika kutekeleza maagizo hayo ya kiongozi wetu wa juu kabisa katika nchi. Amesema washa hii itakapomalizika ije na mkakati wa kunadi bidhaa za misitu na nyuki, kwa sababu bidhaa tunazo.
Changamoto kubwa ambayo inatukabili ni mkakati wa kuzinadi. Hakuna shaka kwamba tuna asali ya kutosha sana. Kwa naongea hapo na halmashauri ya Bukombe, wanasema wanazalisha asali nyingi sana, wanaiuza pia nje ya nchi. Tumeongea na watu wa farm, wamesema nao wana soko mpaka Marekani. Sasa tuendeleze, Mheshimiwa Makamu wa Rais ametuagiza tuendeleze mkakati huo. Lakini ili tufike hapo kunadi, amesisitiza mambo makubwa matatu. Moja, tuweke mkakati wa kuboresha uzalishaji. Kuboresha kwa idadi kwa maana ya quantity, na kuboresha kwa kiwango kwa maana ya quality, ili bidhaa zetu ziwe za ubora wa juu. Lakini jambo la pili katika swala hili la mkakati wa masoko, ameagiza tutambue changamoto, au yeye ametumia neno gaps zilizopo katika mnyororo wa thamani. Kutoka kule mwanzo mpaka mwisho, changamoto ni nini? Tuzijadili na tuzipatie ufumbuzi stahiki. Lakini jambo jingine amesema tuwe na mkakati mahususi wa masoko. Tuainishe hayo masoko. Kila soko lina mahitaji yake, lina tabia zake.
Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa matokeo ya tafiti hizo ni lazima yawasilishwe kwa wadau ili yafanyiwe kazi na kutumiwa kwa ajili ya kuleta matokeo yaliyokusudiwa.
Tanzania ina wasomi wengi sana. Wasomi hawa wanafanya tafiti nyingi sana katika mazao ya misitu na nyuki. Tafiti zimeshafanyika nyingi sana. Ukiangalia TAFORI na TAWIRI, hakuna taasisi nzuri za utafiti Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kama hizo mbili. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais anasema tafiti nyingi zinawekwa kwenye makabati, tafiti nyingi zinawekwa kwenye madro. Ni wakati sasa, pamoja na pongezi katika tafiti hizo ambazo amezitoa, ameelekeza tafiti hizo zifike kwa wadau. Wengi tulioko hapa ni watafiti na wataalamu. Wadau wako huko katika jamii zetu. Kwa hiyo tuwe na mkakati sasa wa kuziandika hizi tafiti katika lugha nyepesi na tuhakikishe zinafika kwa wadau.
Je, wadau wa misitu na nyuki wanasemaje kuhusiana na wao kutumia matokeo ya tafiti hizo ambazo zimefanywa na wataalamu katika kusimamia na kuendeleza rasilimali za misitu na nyuki?
Which they have machines and the tools which can process, say, 2 tons per week. But you find that they only produce 2 or 3 tons a year. So there is a very big, I mean, there is a very long time where these firms cannot, I mean, are idle and are not performing those value creating activities.
Clearly pointed out that there was no statistically difference between before 2014 and after. Then I was wondering why we should go for that model if at all there is no improvement that were clearly seen between this period.
How he operationalized this packaging and the branding such that he didn't find any improvement.
Bidhaa nyingi sana tumekuwa tukiziagiza kutoka nje kwa ajili ya matumizi yetu, lakini uwezo wa kuzizalisha hizo bidhaa hapa nchini kwetu uwezo tunao. Kwa hiyo kinachotakiwa ni uwekezaji kwenye viwanda pamoja na uwekezaji kwenye upandaji wa miti ili tupate malighafi ambazo zinatosheleza viwanda vitakavyofunguliwa ili bidhaa ambazo zinahitajika ziweze kuzalishwa humu nchini.
Mfuko wa Misitu Tanzania TAF ni nguzo muhimu katika kusimamia na kuendeleza rasilimali za misitu na nyuki hapa nchini. Mfuko umekuwa ukitoa fedha za kugharamia tafiti mbalimbali za misitu na nyuki, kama ambavyo katibu tawala wa mfuko huo Dr. Tuli Msuya anabainisha.
Mfuko wa Misitu Tanzania, kama unavyojua, miongoni mwa majukumu ambayo amepewa ni kuwezesha wadau ambao wanajihusisha na uhifadhi, uendelezaji na usimamizi wa rasilimali misitu, ikiwemo kuwezesha na kufadhili utafiti wa misitu. Na kwa sababu hili kongamano la kisayansi na linahusiana na masuala ya utafiti wa misitu na nyuki, Mfuko wa Misitu Tanzania ni mdau mkubwa, kwa sababu hapa ambapo kongamano hili linafanyika yanawasilishwa baadhi ya tafiti ambazo pia ziliwezeshwa na Mfuko wa Misitu Tanzania.
Agricultural sector had planned to import stingless honeybees from Mexico to come to Tanzania to pollinate vanilla crops. This is a very living example of the problem of coordination, the problem of cross-sectoral approach in dealing with our research issues.
The foresters and the wildlife, they know the role of indigenous knowledge or ethnoscience. Now you're building a new innovation here.
Was undertaken in Kenya in the year 2020. It was last year. So the information is fresh, and it is the basis on which we want to carry on with a project on climate smart agriculture. So I'm presenting the baseline findings of that. So I'm presenting this work on behalf of a collaborative group of partners who were awarded a grant by the Ministry of Agriculture, a grant of the World Bank. And the grant was to do collaborative research to validate. The work was to validate existing technologies, and the teams there sat for technologies, innovations, and management practices that can help to improve high productivity and food security in ourselves in Kenya.
According to your presentation, it shows that you produce almost 1,500 pieces of soaps since 2019 to date. What are the challenges which you faced during production of these soaps, and what are your plans for the future?
I'm saying he should change from local to SME. SIDO started with a small industry, right? They don't have local industry. They're saying small. We have SME policy. So if you're part of SME, I think the policy will take you over. That's my advice.
Baada ya kuwasilishwa kwa tafiti mbalimbali, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kongamano hilo Dr. Siima Bakengesa anawasilisha majumuisho ya mambo muhimu ya kuzingatia katika utekelezaji wa yale yaliyojadiliwa.
Nilichokiona katika kongamano hili, kwanza kabisa ni thamani ambayo serikali inaweka katika tafiti. Na katika msukumo huo tumeona kwamba limechukuliwa kwa uzito wake. Kama mnavyoelewa, mgeni rasmi wa hili kongamano alikuwa makamu wa kwanza, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amekuja hapa kuonyesha kwamba serikali iko tayari kusikiliza matakwa ya tafiti, serikali iko tayari kusikiliza matakwa ya wafanyabiashara. Lengo kubwa kuhakikisha kwamba fursa zinafunguka na kila mtu anaweza kuchangia kwa njia moja au nyingine katika mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki. Wadau wangependa kuona kwamba wanapata urahisi wa kupata mali ghafi za kuweza kutumia katika viwanda vyao, hasa kutoka katika mashamba ya serikali. Na wafanyabiashara wanaopeleka mazao nje ya nchi wangependa kufahamu ni viwango gani au standard zipi zinazotakikana ili waweze kupeleka mazao nje ya nchi. Kwa hiyo hayo yote tunakuja kuyaongea tunapokuja kutengeneza Ni nini tufanye ili kuhakikisha kila mtu anafurahia fursa zilizoko katika sekta ya misitu na nyuki. Brandi na matangazo ni tatizo, ni kwamba watu walikuwa bado wana ile tuseme kufikiria masoko ya karibu yao, na masoko ya karibu yao mtu akitengeneza kitu chake, tunaona tunapopita katika furniture unakuta mpingo mzuri kabisa, lakini finishing mbovu. Ametumia material makubwa kabisa, lakini finishing mbovu. Lakini kwa sababu wenzetu toka nje wanafanya lamination, ukiangalia hiki kiti kinakuvutia katika muonekano, kinakupendezesha kukitumia, ndio maana unakuta kwamba wananchi wanapenda kununua bidhaa za nje. Lakini katika mkutano huu tunaambia inawezekana kwa kutumia teknolojia nzuri wakaweza kutengeneza furniture ambayo ikashindana katika soko la kidunia. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wananchi walioko maeneo ya jirani waje wajionee teknolojia ambazo zinafanya product zetu ziweze kuvutia na ziweze kushindana katika soko la kimataifa. Kwa hiyo tunachukua challenge hii na kuwaomba na watangazaji wetu mtusaidie, mje na ubunifu, tushirikiane, kama ni vipindi, kama ni package, tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata fursa na wanaelewa branding, wanaelewa nini maana kuwa na mazao ambayo yanaweza kushindana katika soko la dunia.
FORVAC tumesaidia sana katika kuwezesha mkutano huu ambao unaangalia mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu, lakini mnyororo wa thamani wa mazao ya nyuki, lakini pia pamoja na sera, sheria na miongozo ambayo inasaidia katika masuala mazima ya mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu. Na kama ulivyosema, kitu ambacho kulingana na mawasilisho ambayo yamewasilishwa TAFORI.
Ni mazao yanayozalishwa hapa nchini yanatokana na misitu na nyuki. Moja ya maelekezo ilikuwa ni kushirikiana na taasisi za serikali ambazo zinachakata na kutengeneza bidhaa hapa ndani, tuweze kuwapatia malighafi za kutosha. Tumeshachukua hatua, tumeshawasiliana na wenzetu wa magereza na kuwaarifu kwamba kuna miti ya aina mbalimbali nchini na zinatoa mbao za kukidhi mahitaji ya viwanda vyao. Tunashukuru kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na wenzetu wa magereza, lakini pia tumewasiliana na taasisi nyingine za serikali ambazo zimewekeza, taasisi kama SUMA JKT nao wamewekeza katika uzalishaji wa mazao ya uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mazao ya misitu, na wote hawa tumewapa fursa ya kuweza kununua bidhaa hizi kutoka katika misitu yetu. Wenzetu wamejikita sana kwenye kutumia mbao kutoka kwenye misitu ya asili, na tumekwenda mbele zaidi kuonyesha kwamba baada ya uchakataji wa magogo yale, hata yale mabaki yanayopatikana baada ya shughuli ya kupata mbao zile, basi yale mabaki yanayo yenyewe yanaweza kutumika kuzalisha bidhaa nyingine kama mkaa mbadala ambao unaweza pia kuingia sokoni na kufanya ule mnyororo mzima wa uzalishaji kwenye viwanda hivi vya kutengeneza samani ukamilike bila kuwa na upotevu wa malighafi yoyote.
Baada ya siku tatu za majadiliano, kongamano hilo likafikia tamati, ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alois Nzuki aliwakilishwa na Mkurugenzi wa Misitu na Nyuki Dr. Ezekiel Mwakalukwa katika hafla ya kufunga kongamano hilo ambalo liliambatana na maonesho ya bidhaa za mazao ya misitu na ufugaji wa nyuki.
Napenda kutoa taarifa kwamba tumeshaandaa technical order based on technical guidelines ambazo nimezisema. Sasa tumekuja na technical order ambayo tumechelewa tu kuziprint, lakini kuanzia next week zitakuwa available, na hii inatoa mwongozo jinsi gani mashamba yetu ya miti yawe managed, both industrial plantations na yale ya woodlots ya wananchi. Kwa hiyo technical order ikitekelezwa, ina maana mashamba yetu yatatoa products ambazo zina quality ambayo inatakiwa katika masoko yetu. Kwa hiyo ni utekelezaji tu ambao utafuata baada ya hapo. La mwisho za research, yapo mawazo mbalimbali ambayo yametolewa. Ukisoma mipango hii mikakati mikuu ambayo Mheshimiwa Makamu Rais alizindua, Haya masuala yote yalikuwa yanaongelewa yako mule ndani. Sisi kama wizara tuliona kuna hiyo changamoto kwamba especially kwenye sekta ya nyuki tulikuwa tunakosa zile research ambazo zinatoa majibu ya kutatua changamoto zetu. Kwa tulianza hii process muda mrefu wa kuandaa NABEM 1 toka 2018 tuliformulate team. Kwangu mimi naona tuko mahali pazuri, kinachofuata ni utekelezaji.